Joyce Kiria anakuletea Wanawake Live, kipindi bora cha wanawake Tanzania. Wiki hii katika Wanawake Live na Joyce Kiria.
Nafanya kazi ya kuosha vyombo, kumbembeleza mtoto na kama na nguo kidogo tu nafua, zingine kama nyingi niziache. Mama akasema anakuja kuzifua yeye mwenyewe.
Kwa hiyo ni house girl wenu?
Ndio.
Eh? Mbona unaitikia kwa mashaka?
Wanawake Live na Joyce Kiria kila Jumanne saa 3 usiku East Africa TV pekee.
Wanawake Live.
Wanawake Live inadhaminiwa na Amarula.
Amarula, the spirit of Africa.
QFL Magodoro Dodoma. WiLDAF Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.
Na Tigo.
Smile, yo with Tigo Pesa.
Wanawake Live inadhaminiwa na Amarula.
Amarula, the spirit of Africa.
QFL Magodoro Dodoma. WiLDAF Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.
Na Tigo.
Smile, yo with Tigo Pesa. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh. Njoo tujadili sote wawili, nguzo ya famili, tumepewa akili. Wanawake, wanawake, Wanawake Live. Wanawake, ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke.
Nakukaribisha sana kwenye Joyce Kiria Wanawake Live. Huu ndio muda wetu, tayari tuko hewani. Tunakushukuru sana kwa kujiunga na sisi, kwa kutusapoti. Na vile vile kumbuka ni ndani ya kituo bora kabisa East Africa TV. Kwa hiyo nakualika sana. Naomba sana tuwashukuru sana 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 kwa wadhamini wetu ambao kwa kweli wanatuwezesha tunapata aka kafursa kwa hizi dakika kadhaa tunaweza kuonana hapa East Africa TV.
Amarula, QFL Magodoro Dodoma, WiLDAF Tanzania na Tigo.
Kwa hiyo tunawashukuru sana wadhamini wetu. Kumbuka hii ni Wanawake Live ambayo imedhamiria kumkwamua na kumkomboa mwanamke, ambayo imedhamiria kuona mwanamke akiondokana na mateso mbalimbali ambayo anayapitia katika nchi yake, katika jamii yake, ambayo imedhamiria kuona mtoto wa kike akipata fursa zote ikiwepo ya elimu, ambayo inadhamiria kuona wanawake wakiaccess au wakipata fursa ya kupata huduma bora, huduma za afya, huduma za maji, huduma za jamii kwa ujumla wake. Kwa hiyo kwa ujumla wake tunasema hiyo ndio Wanawake Live ya kumkomboa mwanamke na ya kuona mwanamke akifurahia kilele cha mafanikio ndani ya taifa lake la Tanzania. Kwa hiyo karibu sana. Kwa mantiki hiyo tunayo mengi ambayo tunayaangazia katika kuhakikisha kwamba tunafikia lengo letu la kumkwamua mwanamke wa Tanzania. Naomba nikualike sana. Wiki iliyopita tulikuwa tunaangalia changamoto ya mwanamke ambapo anaolewa akiwa na umri mdogo. Mtoto wa kike bado hajapata elimu vizuri, hajapata fursa ya kwenda shule sawa sawa, anaingia katika majukumu makubwa sana ya ndoa. Tuliona katika muktadha wa kutoa elimu zaidi, kwa sababu hiyo ndoa tulishaishuhudia mwanzo, lakini tukaona haitoshi, ni lazima sasa tujikite katika kuelimisha. Wote tuliona, lakini baada ya kuona ilibidi sasa tuweze kuchukua hatua nyingine ya pili ya kutoa elimu kwa jamii ile, lakini kwa taifa pia kwa ujumla wake. Naomba sasa hivi nikueleze machache maoni ambayo yametumwa na wadau mbalimbali ambao wanafuatilia Joyce Kiria Wanawake Live. Kutoka katika wanawakelivetv.com, Eva anatuambia kwamba watoto hawa hawajui wanachokifanya, hata hawajui ni majukumu gani haya ambayo wameingia. Cha msingi ni elimu inahitajika sana. Hawa watoto inawezekana uwezo wao kufikiria sio mkubwa, ndio maana wamefikia uamuzi huo. Hawajui ni jinsi gani watapelekea kudhoofisha hata maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa maana wataishia kuzaa tu na kushindwa kuwalea hata hao watoto.
Kutoka katika facebook.com/JoyceKiriaTZ, Prostita Kavishe yeye anasema kwa kweli dada, ni elimu duni vijijini, kwani mzazi mwanao uliyemzaa hawezi kukushinda hata siku moja. Wazazi wanatakiwa kuwa na msimamo, mwanao hawezi kukushinda, mzazi simama imara kwenye nafasi yako. Na hii inatokana na mzazi wa yule mtoto wa kiume kusema kwamba mtoto wake alimshinda na ndio maana akamwacha aoe. Goret Shirima kutoka katika Facebook pia anasema inaonekana kuna baadhi ya wazazi wanaoendekeza mila potofu za kuwaozesha watoto wakiwa bado wadogo bila kujali umri wa watoto wenyewe. Tunaomba serikali ilitilie msisitizo ili kukomesha ndoa za utotoni. Tunawashukuru sana wadau wote ambao wanaendelea kutuma maoni yao, lakini lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba haya yote ambayo tunayaona ndani ya Joyce Kiria Wanawake Live tunaweza kuyapatia ufumbuzi ili tuweze kujenga taifa lililo bora. Kwa hiyo big up sana kwa wote ambao wameweza kututumia maoni yao. Kumbuka kama unataka kutumia ujumbe kwa njia ya simu yako, unaandika neno W Live, unaacha nafasi, unatuandikia ujumbe wako chochote unachotaka kutuambia, kisha unatuma kwenda 15678. Lakini kwa wale wengine ambao wana access mitandao mbalimbali, tunatumia sana wanawakelivetv.com. Kwa hiyo jitahidi sana kutoa view zako, maoni yako, nini unadhani kifanyike kutokana na kile ambacho umekiona hapa. Basi sasa hivi ni wakati wa kukuletea kile ambacho tumekuandalia siku ya leo. Naomba tu niseme kwamba ni kweli Wanawake Live tumekuwa weka kipaumbele katika kumkomboa mwanamke, katika kutokomeza ukatili wowote dhidi ya wanawake, lakini pia katika kuhakikisha kwamba tunawajengea wanawake uwezo wa kiuchumi, kwa sababu money is power, hela ina nguvu. Wanawake wengi sasa hivi wameshindwa, wamekwama, hawajui waelekee wapi kwa sababu tu hawana uwezo wa kifedha, hawana namna ya kuendelea na maisha, hawana waanzie wapi. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni kweli tunataka tuwajengee wanawake uwezo wa kiuchumi, ni kweli tunataka tuwakwamue wanawake katika matatizo mbalimbali, zikiwepo changamoto ambazo wanakumbana nazo aidha kwenye ndoa au kwenye jamii kwa ujumla wake. Lakini naomba wanawake, tena ni tahadhari kabisa natoa kwamba hatutafumbia macho mwanamke yeyote ambaye anatenda ukatili kwa mtu yeyote, bila kujali anafanya ukatili huo kwa mumewe au anafanya ukatili huo kwa mwanamke mwenzie au kwa mtu yeyote yule. Hatutafumbia macho, na sisi hatuko tayari kusema kwamba tunawakwamua wanawake alafu hawa wanawake wanakuwa ni sababu ya kuwafanyia watu wengine ukatili. Nimesema hivyo kwa sababu gani? Hivi karibuni tulipata Wasamaria wema wakatuambia kuna msichana au mtoto, sio msichana, ni msichana kwa maana ya jinsia yake, lakini mtoto mdogo anafanyishwa kazi mahali. Kweli sisi tulitoka tukaenda kwa ajili ya kwenda kuona hicho tulichoambiwa ni ukweli au sio ukweli. Kwa hiyo naomba sasa nikukaribishe rasmi ili uweze kuona kisa hiki cha baadhi ya wanawake, wanawake kabisa ambao wamezaa, wana watoto, wanadiriki kuajiri watoto wa wanawake wenzao, watoto wadogo kabisa ambao wanahitaji kuwa shule, kwa vyovyote vile wanahitaji kuwa shule. Mimi kwa kweli sijui, lakini naomba kwanza nikuletee hichi kisa, alafu baada ya hapo tutarudi. Mtazamaji, ni katika operesheni yetu ya kuangalia watoto ambao wanafanyishwa kazi hasa wakiwa katika umri mdogo kabisa, ili hali wanahitaji kwenda shuleni. Hapa tumeambiwa kuna binti na kweli ndio huyu tumekuja kumuona. Hem, tuzungumze naye. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Loveness.
Loveness, niambie. Wewe hapa ni unafanya nini?
Nafanya kazi ya kuosha vyombo, kumbembeza mtoto na kama na nguo kidogo tu nafua, zingine kama nyingi niziache. Mama akasema anakuja kuzifua yeye mwenyewe.
Okay. Wewe Loveness yani wazazi wako wako wapi?
Wazazi wangu kabisa, mzazi yupo hapo Kiloka, kunaitwa Kiloka Morogoro.
Kiloka Morogoro. Okay. Haya, sasa nani alikuja kukuchukua kule Kiloka Morogoro
Huyu mama anakaa humu ndani.
ambaye unamfanyia kazi? Akaja kukuchukua akasema anakupeleka wapi?
Ananileta huku mjini nikaige na mtoto, nikaige na mtoto.
Kwa ajili ya nini? Ili alimwambia mama au alikwambia wewe?
Alimwambia mama.
Ehe. Kwa hiyo anakuja kukuajiri
Nani?
huyu mama. Anakulipa mshahara. Shilingi ngapi?
Mimi hajaniambia kama shilingi ngapi, sijui alimwambia mama.
Alimwambia mama.
Sasa Loveness, wewe usomi? Una miaka mingapi?
Na miaka 9.
Wakati unachukuliwa nyumbani, wakati unachukuliwa kule nyumbani na huyu mama aliyokuleta huko, nani alikuruhusu?
Wapi?
Ni baba au ni mama?
Mama.
Ni mama. Kwa hiyo baba hajui kama wewe uko huko? Hajui. Na hapa nyumbani kwake ukiwa unamwangalia mtoto huwa unachapwa?
Hata siku moja sijawahi kupigwa.
Hujawahi kupigwa? Na unakula vizuri? Unalala vizuri? Hauna shida yoyote?
Kama sasa nishamaliza kuosha vyombo asubuhi sina kazi tena.
Kwa hiyo mpaka tena kesho. Nani anapika?
Kupika napika mama au Dailiza ndo anapika.
Mnakaa wadada wangapi huko ndani?
Humu tunakaa wawili tu.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Mtazamaji, huyo ndio binti au mtoto ambaye anafanya kazi za ndani. Huyo ndio house girl, huyo ndio mfanyakazi wa nyumbani. Hebu niambie we unavyomuona, unamuonaje? Lakini baada ya kuzungumza naye kuna mlolongo wa watu wengi ambao tumeongea nao. Nitakuja na mtoto mwingine ambaye yeye si mfanyakazi lakini anaishi katika hiyo nyumba ambayo huyu mtoto anafanya kazi. Elizabeth, nyie mnaishi na mama na baba au mnaishije hapa?
Naishi na mamangu mdogo.
Mama yako mdogo, yeye ndio amemwajiri huyu binti.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni house girl wenu.
Ndio.
Eh? Wewe binafsi una umri gani?
Miaka 19.
19. Ushamaliza shule?
Ndo namaliza mwaka huu.
Uko wapi?
Form 4.
Form 4. Wapi?
Luguruni.
Ni wapi?
Kama unaelekea Kibamba.
Okay. Okay. Ulishai kumuuliza huyu binti kama ameenda shule?
Ndio.
Akasemaje?
Hajasoma.
Ulivyomuona hapa nyumbani kwenu, wewe ukiwa kama mtoto wa kike ambaye uko form 4, binti katika umri huu amekuja kufanya kazi za ndani, ulijisikiaje?
Nilijisikia vibaya.
Kwa nini ulijisikia vibaya?
Kwa sababu ni mdogo, anatakiwa aende shule. Lakini nilivyouliza niliambiwa kwamba wazazi wake walikuwa hawana uwezo wa kumpeleka shule. Ndio maana yake mamangu mdogo akaenda akamchukua.
Nyie ni watu wa wapi? Mamako mdogo ni mtu wa wapi?
Wa Moshi.
Na huyu binti ni mtu wa wapi?
Morogoro.
Kwa hiyo kwa vyovyote hamna undugu, isipokuwa alienda kumchukua ili aje kumsaidia kazi.
Ndio.
Ni kwa nini mambo kama haya yanatokea?
Labda wazazi wake kwa kuwa ni
Kwa mfano, hawana uwezo.
hawana ule uwezo na labda hawaelewi umuhimu wa elimu.
Sisi tunaelewa umuhimu wa elimu. Ukiwepo wewe ambaye sasa hivi uko form 4 na unataka kuendelea zaidi, na mamako mdogo si ameelimika? Ana elimu?
Ndio.
Sasa kama wale wengine hawaoni umuhimu wa elimu, sisi tunaufahamu. Ulidhani mama mdogo alifaa kumfanyiaje, yani kumsaidiaje badala ya kumleta kufanya kazi za ndani katika umri huu?
Angemsaidia kumpeleka shule.
Wewe ulimshauri kitu kama hicho?
Tulimuulizaga akasema kwamba atampeleka hadi mtoto wake akikua, kwa sababu mtoto wake ndo mdogo.
Kwa hiyo kaleta mtu wa kumkuzia kwanza mtoto, alafu ndio ampeleke shule. Wakati mwanae anakuwa na huyu binti anakuwa. Na kama alikuwa darasa la kwanza atakuwa sijui na umri gani ambao alifaa awe darasa la pili, la tatu, la nne. Sasa atampeleka shule ipi? Atamwanzisha tena la kwanza? Huoni kwamba tunajifikiria sana sisi wenyewe wa binafsi, tunafikiria watoto wetu zaidi kuliko watoto wa wanawake wengine au watoto wa wenzetu.
Ndio.
Unadhani kwa kitendo hiki sasa nini kifanyike ili kukomesha tabia kama hizi?
Angetafuta mamangu mdogo aambiwe ni kwa nini alimchukua.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Mtazamaji, nadhani umemsikia binti ambaye anaishi ndani ya hiyo nyumba na anakiri kwamba huyu aliletwa kama mfanyakazi wa ndani, lakini amenifurahisha kwamba yeye mwenyewe alimuona yule ni mtoto na alimsihi mama yake mdogo Kwamba huyu bado ni mtoto mdogo sana, huwezi kumwajiri. Lakini mama mdogo, sijui tajiri, sijui ndio sielewi, lakini ndio yeye akaona kwamba yeye alimuona kwamba yule anafaa kuwa mfanyakazi wa ndani, na kwa kuwa yeye ana mtoto mdogo, huyu binti anasoma sekondari, inabidi aende shule, na yeye mama inabidi anafanya kazi, aende kazini, mtu wa kumlelea mtoto wake na kuangalia nyumba yake na kumfanyia kazi zake ni huyu mtoto. Kwa kweli inasikitisha sana. Tulimtafuta mwenye nyumba kwa sababu kwa vyovyote vile hii elimu hatuwezi tukaitoa sisi wenyewe. Lazima pia kama jamii ule utamaduni wetu wa kuweza kuangalia mambo. Sio lazima awe ni mtoto wako. Unapoona hata kama ni mtoto wa jirani au amekuja tu ni mtoto, unaona huyu ni mtoto, yuko hapa hasomi shule, yuko hapa anafanya nini, lazima tuhoji. Tulimtafuta mwenye nyumba. Naomba pia nikueleze tu kwamba mazingira yetu ya hizi kazi, kumbuka ni reality show. Wakati mwingine ni ngumu unapotokeza na kamera zako mtu kukupa ushirikiano. Kwa hiyo wakati mwingine inabidi tunase tu sauti ili wewe uweze angalau kuona au kusikia kwa ufupi tu tulifuatiliaje. Kwa hiyo mwenye nyumba hatukumchukua picha kwa maana ni mtu ambaye hakuwa tayari, lakini hata sauti yake tu tukasema itatosha kuonyesha kwamba hawa watu wanawajibika. Yaani kama mwenye nyumba yeye pale kwake alivyomuona huyu mtoto alichukua jukumu gani? Hem, tumsikilize japo kwa sauti.
Ni kweli hii nyumba ni ya kwangu na huyu mtoto anakaa kwa mpangaji wangu.
Ndio.
Na huyo mpangaji wangu sio mpangaji tu, ni mfanyakazi mwenzangu.
Okay.
Kwa hiyo mimi alivyokuja na huyo mtoto nikamuuliza vipi, akasema huyu mtoto ni wa ndugu yake. Anakuja anataka ampeleke shule. Ndio hicho kikubwa alichoniambia.
Okay. Sawa. Kwa nini ulikuwa umemuuliza?
Nimemuuliza kwa sababu nimeona yani yeye ameenda kumchukua Morogoro na yeye ni Mchaga. Huyu ametokea Morogoro. Sababu nilimuuliza, lakini nafikiri ni upande wa mwanaume wake aliozaa naye. Basi.
Kwa kweli inatia moyo ukisikia kwamba hata mwenye nyumba alivyomuona huyo binti aliuliza, lakini kwa kuwa mtuhumiwa mwenyewe alikuwa yeye anajua kabisa anachokifanya ni makosa, na ndio maana hakuwa wazi kusema kwamba yule ni msichana wake wa kazi. Akawa tu anadanganya, anazunguka mbuyu, na matokeo yake ndio 40 imefika. Tulimtafuta, tulimsaka mtuhumiwa alikokuwa, na kwa bahati mbaya sana alikuwa amepigiwa simu na binti yake yule Eliza ambaye tumetoka kuzungumza naye. Kwa akampa taarifa kwamba huku ndio hilo, na dada akaingia mitini. Kwa hiyo tukaenda kazini kwake pale tukamkosa. Lakini kwa kuwa swala hili tulikuwa tushaliripoti polisi Mbezi kule, tukasema anyway atakimbia, lakini hatakimbia milele. Atakimbia tu, atanengeneka we. Lakini kwa kuwa ye mwenyewe ndio aliona kwamba huyo mtoto anafaa kuwa mfanyakazi wake wa ndani, yeye ameyavulia maji lazima yaoge. Kwa hiyo tukaendelea tu na shughuli zetu, tukarudi kituo cha polisi. Muda baadaye jioni jioni giza limeingia, basi akatimba kituoni mwenyewe kwa miguu yake. Kwa hiyo baada ya kuja, kwa kweli yule mkuu wa kituo na msifu, kwa sababu alikaa akachukua nafasi yake sio tu kama mkuu wa kituo cha polisi, lakini alijiweka kama mzazi. Na kwa sababu ilikuwa ni usiku, tulishindwa pia kupata picha. Kwa hiyo tulichukua tu sauti. Hebu angalau kwa ufupi sana uweze kusikia mahojiano kati ya polisi, mkuu wa kituo cha Mbezi na huyu dada.
Huna nafasi yoyote ya kuweza kujitetea. Maanake huyu ni mtoto wa watu, ametoka kijijini. Barua gani inayokuambia wewe huyo yuko sawa sawa? Yaani hata kesho kwamba akitokea mauti, akifa leo huyu amegongwa na gari, wewe unaacha kujitetea. Ni mtoto wa watu huyu. Hata kama angekuwa mdogo wako na angekuwa mdogo wako, wewe ungeridhika kwamba aje akae kae tu mahali? Jichukulie wewe mwenyewe hapo ulipo mama leo, unaona umevaa vitenge vizuri kwa sababu wazazi walikusomesha. Sasa ushindwe basi, itokee tu kwamba imeshindikana na umri upo.
Mimi alimfurahisha sana mkuu wa kituo kwa sababu alichoongea ndivyo ilivyo, na hayo ndio maisha ambayo watoto wengi wanapitia kwa kukosa kupelekwa shule, kwa kukosa fursa zile za haki zao za kimsingi, wanakuja kufanyishwa kazi. Na kwa bahati mbaya sana watu wengi wanasema tutakuja kuwasomesha. Na hata mimi nilivyochukuliwaga zamani niliambiwa nitakuja kusomesha. Lakini hiyo kusomeshwaga inakuwaga ni historia. Kusomeshwa kwako kutakuwa ni kufua, kufanya kazi za nyumbani zote. Huko ndio kusoma kwako. Kwa hiyo anyway, labda ni kusoma kwa vitendo na ni kusoma kazi za ndani, kazi za nyumbani. Kwa hiyo sasa baada ya hapo ikabidi sasa yule mtoto, kwa kuwa ilikuwa tayari ni usiku, mkuu wa kituo akajitahidi kupiga simu ustawi wa jamii kama angeweza kupata afisa yoyote aweze kuja kumchukua mtoto, hawakupatikana. Kwa hiyo mimi ikabidi nikabidhiwe yule mtoto ili niweze kwenda naye kwangu, wakati unafuata taratibu zingine za kumpeleka ustawi wa jamii na taratibu zingine zifate. Kwa Kwa hiyo nikaona wakati taratibu za kukabidhiwa huyu mtoto zinaendelea, wacha nizungumze na huyu mwanamke ambaye amefanya ukatili kwa kweli kwa huyu mtoto wa mwanamke mwenzake. Japokuwa hakuonyesha ushirikiano, lakini ujumbe ulimfikia. Hebu tumsikie. Mtazamaji, japo picha yetu sio nzuri sana kwa sababu sasa hivi ni usiku na kama unavyojua hili swala tumeanza kuhangaika nalo tangu mchana. Hatimaye dada ameingia kwenye 18 baada ya kutukimbia sana na kujifanya si yuko mbali, sijui hayupo, sijui amepata dharura, lakini mwisho wa siku yuko hapa. Amekuja katika kituo cha polisi. Kubwa ni kwa nini amemwajiri mtoto mdogo. Kikubwa ni kwamba taratibu zote za kisheria zinafatwa katika kuhakikisha kwamba sasa anacho, yani haki ya mtoto huyu iko wapi. Kama tunatetea haki za wanawake, hatumaanishi wanawake tukandamize haki za watu wengine. Mtazamaji atapenda kukusikia, kwa nini ulimwajiri mtoto? Na kwanza kwa nini umetukimbia? Eti yaani huongei kutuonyesha jinsi ulivyo kiburi, jeuri, au maanake tumesikia umejinadi kwamba una bwana ambaye ni mwanasheria. Hauongei kitu. Haya. Nadhani umemsikia, maana alijinadi tunavyosikia kwamba anasema mumewe sijui bwana yake ni mwanasheria. Sasa hatuelewi kwamba mwanasheria ndio unazikalia sheria. Ukiwa mwanasheria hivi wewe uko juu ya sheria kumbe. Sasa ngoja tuone kwamba yuko juu ya sheria. Ndio hivyo. Basi tuendelee na taratibu. Unalia? Acha unafiki dada, usilie sasa hivi wakati mtoto wa watu unamharibia maisha. Umesikia? Mimi nakuchana live, wala sikuonei haya. Mimi nakuchana live. Umesikia? Usitake kujiliza hapa, ni unafiki mtupu. Yule mtoto wako hutataka afanye kazi kama huyu mtoto wa watu ambaye umemkatisha hajaenda hata darasa moja. Wewe utataka mtoto wako afanyishwe kazi za ndani wakati hajaenda shule? Kwa nini ukuchukua hata mtoto ambaye amemaliza darasa la 7? Sasa tutaona hiyo jeuri yako. Hutaki kuzungumza, utazungumza huko mbele ya sheria. Hiyo ndio habari. Na wengine wote ambao mmeajiri watoto. Maana sasa hivi tumeambiwa si Mbagala kuna watoto wangapi, si Gongo la Mboto wangapi, juzi Ubungo Maziwa. Yaani sasa hivi watu wameona kwamba mahouse girl wengi ni gharama kuwaajiri. Maana nao siku hizi wameshtuka. Watu wanaona ni pesa nyingi kuajiri wasichana ambao wanajitambua, kwa hiyo wameamua kutafuta vitoto vidogo kwa ajili ya kuviteketeza. Maana huku ni kuangamiza. Mtoto ambaye hajasoma hata darasa moja, hivi atakuwa mwanamke wa aina gani wa kesho? Sasa ni vitu nakomaa na nyinyi mpaka kieleweke.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake, wanawake.
Mtazamaji, mpaka hapo nadhani umeweza kupata picha kuhusiana na haya matukio au vitendo vya baadhi ya wanawake ambao wanawafanyia vitendo ambavyo si vizuri watoto wa wanawake wenzao, watoto wa watu, yani watoto wa watu wengine. Kwa maana kama sio mtoto wako, lakini jamani ni mtoto kama mtoto wako tu. Kwa nini kweli umwajiri mtoto mdogo namna hii? Na vile vile jambo ambalo tulijiuliza hasa, yani mimi binafsi nilikuwa najiuliza, huyu mtoto ana wazazi kweli? Na kama ana wazazi wake, kwa nini wamekubali kumtoa mtoto katika umri huu ambaye hajaenda hata darasa moja? Kwa nini? Yeye mwenyewe anasema alikuwa anasoma darasa la kwanza shuleni huko, unajua tena madeni ya shule, shule ikawa inadaidai pale, akashindwa kulipa hiyo hela ya shule, kwa hiyo ndio maana aliacha shule. Kwa hiyo katika darasa la kwanza tu mama akaona sasa kwa kuwa ameshindwa kulipa shule, bora aende akafanya kazi. Kwa kweli nikashirikiana na wadau wawili watatu, na namshukuru sana Mheshimiwa Ummy Mwalimu, naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Huyu dada yani ni dada wa mfano, kwa sababu akijua tu kitu au ukimweleza jambo analichukulia kwa uzito wake na hapo hapo anafanya maamuzi. Kwa hiyo hili swala alivyolisikia kwanza aliliona kwenye wanawakelivetv.com, kwa sababu tulisema kwamba kuna mtoto wa umri wa miaka 8 anafanyishwa kazi. Kwa kweli dada Ummy ilibidi atutafute na akasema hichi kitendo hakikubaliki, inabidi hawa watu wawe ni mfano kwa watu wengine. Kwa hiyo jambo lingine tukaona sio tu huyu dada ambaye alikuwa amemwajiri, isipokuwa hata mzazi wa mtoto anatakiwa na yeye atambue alivyomtoa mtoto wake kuja kufanya kazi katika umri huu alionao ni makosa makubwa sana. Kwa hiyo na yeye anatakiwa achukuliwe hatua za kisheria. Kwa hiyo ilibidi sasa tupange safari ya kwenda kwao huko Morogoro, sehemu moja inaitwa Kiroka, kwa ajili ya kwenda kumfata mama yake. Kiroka nadhani kijiji kinaitwa Kiziwa.
Tulifadhiliwa na Legal Human Rights Center kwa maana ya ile safari ya kwenda mpaka kule kijiji cha Kiziwa. Jamani, kila siku nawaambia haya mambo hatuwezi kufanya sisi wenyewe kama Wanawake Live. Kwa hiyo tunawashukuru sana Legal Human Rights Center kwa kuweza kutupeleka mpaka kijiji cha Kiziwa. Sasa tuende tukamuone mama mtoto na yeye. Mtazamaji, kama unavyoona hii ni ofisi ya kijiji na hiki ni kijiji cha Kiziwa, kijiji ambacho Love anatoka huku. Na Love ni huyu binti ambaye anafanya kazi za ndani, tumemkuta huku Kimara akiwa ameajiriwa kama house girl. Kikubwa ni kwa ajili ya kuweza kuzungumza na uongozi wa kijiji, waweze kutuambia wao wanafahamu kama kuna mambo kama haya yanaendelea, kwamba watoto wadogo ambao wanahitaji elimu wanapelekwa kwenda kufanya kazi za majumbani Dar es Salaam na maeneo mengine, wanatambua swala kama hilo. Lakini kama uongozi wa kijiji pia wao wana jukumu gani katika kuhakikisha kwamba watoto wa eneo hili watoto wanasoma? Kwa bahati mbaya sana kwa kweli tumekosa viongozi hawapo ofisini, na tumeongea nao kwenye simu, wanasema kwamba wako katika majukumu ya kikazi. Sawa, kwa sasa hivi twende katika nyumba ya Mama Love ili na yeye aweze kutueleza kama mzazi ilikuwaje mpaka amruhusu mtoto aende kufanya kazi Dar es Salaam katika umri huo mdogo alionao. Twenzetu.
Njoo tujadili sote wawili, nguzo ya famili, tumepewa akili. Wanawake Live mjini mpaka vijijini, nguvu ya mwanamke kwa kila mwanamke. Oh, kwa kila mwanamke.
Mtazamaji, kama unavyoona tayari tumeshatia nanga katika kijiji hiki cha Kiziwa, kijiji ambacho Love anatoka huku, na tumekuja kwa ajili ya kumuona mzazi wake, kwa maana ya mama yake au baba yake pia ikiwezekana. Kikubwa tuweze kujua mengi tu kuhusiana na mtoto na zile shughuli ambazo alikuwa akizifanya kule Dar es Salaam, na hatima ya mtoto pia kwa ujumla wake. Mama Love, habari yako?
Salama dada za kazi.
Salama. Kikubwa tumetaka sana tukusikie kwa kinywa chako, unatuambia nini kuhusu mtoto wako Love ambaye tulimkuta anafanya kazi kule Kimara?
Kwamba na sawa kabisa ndugu mtangazaji. Na imani kwamba Loveness laiti ingelikuwepo, sio kwamba imani yangu au nakucheka na watu vizuri kama ninavyoongea na wewe, Love msingemkuta kwenye mazingira yale. Unanifahamu? Yule mdada ana rafiki yake au mimi na rafiki yangu wa kiume ambaye anaitwa Deo. Akaja hapa akanikuta na familia yangu, huyo Deo Dati.
Nani sasa?
Wakati alipokuja hapa alinikuta mimi ndo nina mimba. Aliponikuta na mimba, alikuwa ni karibu tu na mimi, akawa anakuja hapa tunaongea kwa sababu alikuwa ni fundi, alikuwa anajenga jenga nyumba ya hapo. Ilibidi mimi anioje maswali, hivi Mama Love, kwa hii hali uliokuwa nayo hapa kwa sasa hivi, je, unaishi vipi? Au mfano akitokea mtu unaweza kukubali kuolewa? Nikamwambia kwa mtihani ambao nimeupata kiharaka haraka sitakubali swala la kuolewa. Kwa sababu nimeshazunguka sana, naona kwamba naumiza kichwa na sioni faida kwa wanaume. Ila tu nilichokiona mimi sasa hivi, sema nina mtoto, laiti ningekuwa sio mtoto ningepata hata kazi ningeenda kufanya. Kipata mtu amenikopesha hela naweza nikajishughulisha kwenye biashara. Mpaka ilifikia kipindi kuna masuala mikopo ilitokea, nilijihusisha humo, labda baadaye na mimi kidogo ningejiendeleza vizuri zaidi, lakini kama imeshindikana. Alinioji kwamba akitokea mtu mfano anaweza akaja akamhitaji Love kwa kusaidia masuala mengine ya kusoma labda, ili awe naye akiwa kama ni mtoto wake, utajisikiaje? Nikamwambia hilo alikataliwa, lakini nilikuwa nahitaji kwamba huyo mtu awe anaeleweka sehemu zote na ni mwaminifu, kwa sababu siwezi kumpa tu mtoto, mtoto ni mgumu. Unaona? Nikakaa nikampa majibu, ilibidi anipigie simu, ananiambia kuna dada mmoja hapa anaitwa Pendo. Nilimuelekeza kwamba wewe una mtoto hapo, lakini sasa nilimzungumzia kwamba huyo mtoto asomi. Wewe unafikiria vipi? Nikamwambia huyu Love asomi, na kama asomi sio kwamba labda sipendi, ila kutokana na hali ngumu, kwa sababu hapa nilipo sina muelekeo. Nimekaa Dar es Salaam nimetoka, nimekaa Morogoro nimetoka, nimekaa hapo Kiziwa nimetoka, na hivi sasa niko hapa tena Udosini. Sielewi kama ni mwenyeji au vipi. Kwa hiyo nitashindwa vya kumjibu, na mpango hivi sasa nimfuatilizie babake aliko na mtoto bora anipokee aendelee na kusoma. Akaniuliza dada kaote pamoja. Na maana mimi nikimchukua na nikimpeleka shule ni awe kama ni mwanangu, utakuwa umelizika kwa hilo? Nikamwambia endapo tutaonana tutakubaliana, basi nitakuwa niko tayari. Yule dada hakutaka kumtuma tena, dada alikuja na mkaka mmoja hivi mpaka hapa akanikuta na kakangu mimi, mtoto mama mkubwa, alikuta tumekaa hapa. Akaniambia bwana, mimi nimekuja kwa ile hali ulioniambia, Love mwenyewe yuko hapa, alikuwa mtoni kweli. Akaitwa akaja akamwona, akasema ni kweli huyu mtoto anatakiwa kufanyaje, kusoma, na kama anatakiwa mtoto kusoma mimi nitakuwa naye, nitampeleka shuleni, atakapotoka shuleni nitakuwa pale naye nyumbani, itakavyokuwa basi tutakuwa tunaelekezana kwenye simu. Nikamwambia sawa. Akaniambia sasa kuhusu labda utahitaji mshahara. Nikamwambia kwa hapo alipo, kwa sababu unanisaidia masuala ya kusoma na vitu vingine, sitaweza kukuabudu kwamba unilipe mshahara, ila utanifikiria mimi. Akaniambia sawa, kwa jinsi ninavyokuona Mama Love, Nitakusaidia tu kwamba yani nitakapofika mwisho wa mwezi labda nitakachokipata kazini tutagawana, lakini kiwepo Love ukae kuja kwamba mimi nitamfanya kama ni mwanangu, wewe unasemaje? Nikamwambia ni sawa kama utakuwa na moyo huu wa kunisaidia.
Ulipompa huyo mtoto huyo dada, mlifuata taratibu gani?
Ukweli kusema, ndugu mtangazaji, nina imani kwamba kuniuliza hivyo kuna kitu ambacho umekinukuu. Kwa taratibu zingine tulizozifuatilizia, kwa kweli uongo dhambi ni hakuna zaidi ya kukubaliana tu kwamba atamsomesha.
Kwa mdomo. Na huku akikuahidi kwamba atakuwa anakutumia pesa. Yaani kwa tafsiri tu ya haraka haraka katika makubaliano hayo, we hauoni kabisa kwamba anaenda kumfanya mfanyakazi wa ndani? Kwa nini usikae naye kama kweli ana nia ya kumsomesha mwanao, na wewe unajua kabisa huyu mtoto wangu namtoa sio kwa kwenda kufanya kazi za nyumbani, ila kwa kwenda kusoma? Kwa nini usikae naye ikifika mwezi wa 12 ndio amchukue kwa ajili ya kumwandaa mwezi wa kwanza?
Kwa kweli kwa hilo nimepitiwa ndugu mtangazaji, na hata mpaka hivi sasa
Sio umepitiwa hapo, bora utuambie tu ukweli. Sisi wote ni watu wazima, ya kwamba yule mtoto wako ulikuwa unaona kwamba wewe hali yako ni ngumu ya kimaisha na kuna mtu ameridhika naye kwa udogo wake vile vile alivyo, akakae naye aweze kukutumia chochote mwisho wa mwezi. Ni afadhali useme ukweli ili watu wajue namna ya kukusaidia. Lakini utakapokuwa unaanza kutupiga piga chenga, mara kwanza mmetengeneza story kwamba mtafute na barua ya sijui ya serikali za mtaa, lakini yani hicho kitu kama kilikuwa hakipo hakitawezekana. Yaani Mama Love, bora useme ukweli ili wenzako kwanza wajifunze, lakini na vile vile watu wajue namna ya kukusaidia kuliko sasa hivi kuanza kurukaruka.
Ndio na wenye ndio.
Bora useme ukweli. Mtoto ulimtoa makusudi ukijua kabisa anaenda kufanya kazi za ndani ili wewe upate chochote.
Yaani umesikia ndugu dada nani, dada Joy, ukweli mimi kusema kwa sababu hakumchukua yule mtoto nikiwa peke yangu, na alikuja hapa kutoa yale maelezo, naweza nikasema kwamba hata wenzangu hawaja mpaka hivi sasa hawajajua kwamba nini kinatokea, labda kuwaoneni hapa wakawa wanashangaa shangaa tu hawajui kilichoendelea. Umeona? Alitoa maelezo kwamba tukujificha ndani kwa kudai kwamba mimi nitampeleka shule, na ndio hilo mimi nikafanya kukubaliana naye. Hata majirani anaweza kukwambia, na kawaida moja mimi mtoto kumtoa nje ya mtu na kuaga sina moyo wao tu waliokuwepo huko.
Sasa kwa Love ikawaje?
Ndio hivyo sasa kutingwa tu na maisha.
Kwa Love hapana, hapana.
Umeona?
Wewe kile kile huwezi kusema maisha ni magumu ndio maana umemtoa mtoto na umri ule.
Na sikutegemea yani kama mpaka sasa hivi.
Wewe unachokula wewe mtoto wako atakula. Wewe unashindwa, mbona wewe unaishi? Kwa nini mwanao asiishi na wewe?
Sasa Dajoi, sikia Dajoi, jifikirie kwanza tangu kipindi gani Love nimemchukua au niko naye mimi hapa kwa babake mpaka hivi sasa sikumtenga safari kipindi kile nikamtupe sasa hivi mwanangu ni kweli?
Sio kumtupa. Sasa hivi ni kama yani ni kama kitega uchumi chako, kwa sababu yule mama atakuwa anakutumia pesa. Na Love yeye ni binti wa kijijini, ni mtoto ambaye amekulia kijijini, kazi anaziweza.
Na kwa
Love anachota maji, Love anafua, Love anafanya shughuli zote anazifanya. Kwa sababu sisi tuliokulia vijijini tunaelewa mtoto wa umri ule ana uwezo wa kufanya kazi za nyumbani, na ndio maana yule dada alimchukua. Na kama kweli alikuwa na nia ya kumsomesha, angemchukua yule mtoto ampeleke shule direct. Lakini yuko naye nyumbani kila siku, mtoto yuko na mandoo kila siku, mtoto anafua kila siku, mtoto anafanya kazi za nyumbani. Na umri ule wa miaka 8, wapi na wapi?
hilo ni kosa.
Miaka 8 msichana wa kazi za nyumbani. Wewe hujisikii vibaya?
Najisikia vibaya lakini ndio.
Hata mtoto wako yule akija kukua akapata akili za kiutu uzima, unafikiri atakuelewaje? Uache kumpeleka shule umpeleke kwenye ajira na umri ule.
Kwa nini? Nisingelizika. Kwa sababu mimi nimemkabidhi yule mtoto kwa lengo la kunikubalia mimi kwamba mwanangu anafanyaje? Anampeleka shule Dajoi.
Wewe utaaminije kwamba yule mtoto anaenda kusomeshwa?
Hilo ni kosa.
Na kama ni yake wewe kweli una mapenzi na mtoto wako na uchungu na mtoto, mtu anayejitokeza kuja kumsomesha mtoto mwambie na kuomba sana, uwe unapeleka hiyo pesa labda kama ni ada shuleni kwake, hata usitumie mimi. We mlipie tu ada huyu mtoto wangu kweli, kama uko ulikotoka, umeguswa sana kuja kumsaidia mtoto wangu. Kwa nini usijiulize vitu kama hivyo? Au kwa nini usimchallenge hivyo? Kama kweli ana nia ya kumsomesha mwanao, si angemlipia ada hapa? Tena ada zinakuwa bei rahisi huku vijijini, ada ni shilingi ngapi kuliko shule za kule Dar es Salaam ambako alijifanya anataka kwenda kumsomesha, na mpaka sasa mtoto yuko naye tu nyumbani.
Namsomesha.
Binti yake ndo anasoma, yuko form 4, watoto wa pale nyumbani wote wako mashuleni. Mwanao tu ndo anashinda nyumbani pale na mandoo kila siku, kugongana gongana na mandoo mabombani, kubeba beba mandoo, kufua. Wewe unajisikiaje?
Sijisikii vizuri Dajoi.
Wanawake, wanawake, wanawake love.
Baada ya kuzungumza na mama wa huyu binti au huyu mtoto, pia tuliona si vibaya tukazungumza na majirani wawili watatu ili tuweze kusikia mitazamo yao juu ya suala hili ambalo amelifanya jirani yao. Huyu hapa ni Mrs. Mbakwe. Umesikia sekeseke lililompata Mama Love?
Nimelisikia.
Ehe. Hebu tuambie maoni yako.
Sio jambo sahihi. Tena mimi nilimwambia, yani kwa sheria kila siku kwenye maredio tunasikiliza, mtoto kama yule haruhusiwi kufanya kazi za ndani. Umri bado mdogo, kwanza anatakiwa asome. Ndio nilichokuwa nimemshauri.
Umemwambia Mama Love.
Nilimwambia Mama Love asubuhi.
Sasa akakwambia mama yake mdogo anampeleka wapi?
Alimwambia atamsomesha. Alivyokuja hapa naona makubaliano yao alikuwa kumsomesha. Sasa si ilikuwaje tena huko mbele sielewi.
Baada ya kumaliza kuongea na Mrs. Mbakwe, pia tulizungumza na Mzee Yahaya ili kwa upande wake na yeye tuone ana mtazamo gani kuhusiana na jambo hili la ajira kwa watoto.
Mimi maoni yangu ninaona kwamba matendo hayo au mafikirio yangu ni kwamba ni ya kinyama, kwa sababu mtoto kama huyu hawezi kukaa kwenye nyumba ya mtu ukamfuga bila elimu yoyote. Hicho ni kitu ambacho cha kinyama, mimi nasema namna hiyo.
Okay. Sasa unadhani kwa nini wazazi kwa nini wanapeleka watoto kwenye ajira na umri mdogo hivi?
Sawa, wengine ni kwa sababu ya matatizo ya maisha. Kwa sababu pengine wale watoto kawazaa katika mazingira magumu na wa baba zao wamewatelekeza. Kwa hivyo itakuwa vigumu sana yeye kuwamiliki watoto mpaka kupata elimu. Kwa hiyo anajua kwamba anaona bora aende akasaidiwe.
Baada ya hapo tulimtafuta diwani. Serikali ya kijiji ilikuwa imefungwa, tukaona ni vyema basi tutafute uongozi wa juu. Kwa hiyo tukamtafuta mheshimiwa diwani, kwa sababu diwani anasimamia kata nzima kikiwepo kijiji cha Kiziwa.
Kwanza mimi naitwa Robert Selasela, diwani wa kata ya Kiloka, kata iliyoko katika wilaya ya Morogoro vijijini, ya kata yenye vijiji vitano na wakazi wasiopungua 21,000 kwa sensa zilizopita.
Sawa. Ndio. Okay. Sasa hebu tunataka kujua utaratibu tu wa kawaida kama mheshimiwa diwani kwamba wale watoto ambao wanaonekana hawana uwezo kabisa, kwa maana ya wazazi wao aidha ni maskini wa kutupa na vile vile pengine hawana wazazi au watoto, wana utaratibu gani wa kusaidiwa katika kuendelea na elimu?
Ya, sasa hapa tuna mambo makubwa mawili. Kwanza kwenye ngazi za vijiji kabisa, kwa mfano kijiji cha Kiloka, ukiacha kijiji cha Kiziwa, serikali ya kijiji pia inakuwa na mipango. Kwa mfano mwaka huu unaokwisha wa fedha, serikali ya kijiji kwa mfano cha Kiloka kilitenga kusomesha watoto wanne, wasichana wawili, wavulana wawili, kupitia fedha zake zenyewe za ndani za kijiji.
Wazazi ambao wanapeleka watoto mijini kwenda kufanya makazi ya majumbani, hasa ma house girl, wakiwa bado wana umri mdogo hawajaanza hata shule, kama viongozi mnasaidiaje na mnadili vipi na kesi kama hizo?
Ya, kwanza tunasema ajira kwa watoto si jambo jema. Ya, ukiacha masuala ya sheria za haki za binadamu na haki za mtoto, lakini yenyewe tu kumpeleka kumtumikisha mtoto unamkosesha vitu vya msingi kwake yeye. Lakini kwenye swala la ufanyakazi kazi wa ndani kwenye wilaya Morogoro vijijini hilo jambo lipo, lakini kwa Kiloka penyewe halina athari kubwa sana.
Kiloka unazungumzia pamoja na kijiji cha Kiziwa.
Ndio.
Tunaye binti mmoja ambaye ana miaka 8 tu lakini house girl.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana tumetoa mguu wetu kule Dar es Salaam tumekuja mpaka kwenye hichi kijiji cha Kiziwa, lakini pia tukasema ngoja tutafute diwani wa kata. Unatusaidiaje kwa hilo?
Kwanza
Miaka 8 tu ni house girl.
la kwanza inawezekana yupo, kwa sababu nimesema sio kwamba hakuna. Kama hiyo hali ipo ni kwa kiasi kidogo na ni siri kubwa sana, kwa sababu anajua sisi tukigundua kwamba kuna mtoto miaka 8 kama alikuwa ameanza shule ameacha masomo kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, ofisi ya kata inachukua hatua moja kwa moja. Na wewe utakuwa umenisaidia mimi pia kufanya sehemu yangu ya utendaji wa kazi. Hakuna sababu, kwa sababu shule ya msingi tunajenga wenyewe. Hakuna gharama kubwa ya shule, hata mimi naweza kumsomesha mtoto kwa sababu issue ni uniform na madaftari. Lakini pia wako watu wanakuja naomba, tatizo linakuwa kwa mzazi hapa. Maana mzazi wa mtoto ndio tatizo. Kwamba hajaona muhimu wa kumpeleka mtoto shule. Na ndio maana hata leo hata ukauliza wananchi wa kawaida mtoto gani inakuwa ni issue. Na wanatuficha si viongozi tusiweze kujua, kwa sababu kwenye elimu tunajenga msingi, tunajenga shule nyingi lengo watoto waende kusoma. Lakini zile shule zinajengwa na wazazi, maana tunawalazimisha wazazi kuchanga michango na serikali inapeleka fedha kupitia mifuko ya mkukuta na kadhalika ili majengo yawepo watoto wasome. Kwa hiyo mimi kama diwani siko tayari kuona mtoto ambaye anastahili kwenda shule haendi shule. Mimi kwanza nikushukuru kwa sababu ya kazi nzuri mlifanya na kugundua hilo jambo. Na mimi kwangu ni kama changamoto, nitaendelea kuifanya kazi. Nitajua yani tukitoka hapa tukiachana nifanye taratibu nyingine za kufuatilia kwa kina. Mtoto huyo serikali za mitaa akimrudisha tuone anaweza kwenda shuleni. Naweza kuhakikisha kitu kimoja, kama umri wake unastahili kwenda shuleni atapata nafasi ya kwenda shule.
Miaka 8. Miaka 8 Mheshimiwa diwani.
Hakuna ukiritimba, hakuna ukiritimba. Kwa hiyo swala la kujiandikisha na yeye ni special case. Atakwenda shule. Mimi nahakikisha atakwenda shule.
Mimi naomba nikushukuru sana.
Asante, karibu tena.
Asante sana. Na kwa kuwa tuna viongozi vijana ambao damu inachemka, mimi nakuaminia. Tena juzi juzi tu tulikuwa na mwakilishi wa shirika la kazi duniani ILO, wakili wake alituambia.
Sheria ya ajira na mahusiano kazini imekataza kuajiri watoto ambao hawajafikisha umri wa miaka 14. Ni kinyume kabisa na sheria na adhabu ipo.
Ukikuta umeajiri mtoto kinyume na sheria, hajafikisha miaka 14, adhabu yake ni kali. Unaweza kulipa faini mpaka ya shilingi milioni 5 au ukapewa kifungo cha mwaka mmoja wewe kama mwajiri, au vyote, faini na kifungo.
Sawa, tumeanza. Naomba nikwambie hili la leo la watu kuajiri watoto wadogo ni rasha rasha. Sawa eh? Yaani hilo ni kama wingu, mvua inakuja au masika yaja. Manake imekuwa ni mtindo jamani. Yaani naomba tu muarilizi watoto wa watu warudi wakafanye, wakasome. Watoto wakafanya nini? Wakasome. Tafuta msichana anayejitambua ili aweze kukufanyia kazi zako. Na huyu mtoto atakufanyia kazi gani? Sasa kuna wengine ambao ni watesaji. Si tu, yani anachukua mtoto kama huyu. Huyu mama kitu pekee nilichomsifu ni kwamba huyu binti alikuwa hamtesi. Na ndio maana huyu mtoto tulivyoenda kumchukua alilia sana. Kwa sababu nadhani alikuwa hajateseka, alikuwa anajionea tu kawaida. Lakini kwa sababu tunatambua kitu cha muhimu sio kazi kwa sasa, ni elimu. Ndio maana tukaona ni lazima arudi kusoma. Kwa hiyo kuna wengine sasa wanachukua watoto kama hawa. Toba ya Rabi. Tutakutana hapa hapa kwenye Wanawake Live. Vipindi ambavyo tu vinavyokuja sio muda mrefu, uweze kuona mijana wake wengine jamani, wanatesa watoto wa wenyewe. Yaani mtoto kama huyu mtu anamchana chana na viwembe, mtoto mdogo kama huyu. Hapo hapo kamwajiri, hapo hapo anampiga, anamchana na viwembe. Hebu niambie. Haya, kwa hiyo habari ninayokuambia nimekugusia tu, subiria katika vipindi vyetu vya Joyce Kiria Wanawake Live. Baada ya kusema hayo jamani, sasa nadhani muda umeenda sana, hebu tuangalie ni kitu gani kimebaki. Kama tulivyokueleza wiki iliyopita ya kwamba hivi karibuni tutakuwa na mafunzo ambayo yatafanyika mahususi kabisa kwa wafanyakazi wa majumbani, na lengo ni moja tu, kwa ajili ya kuweza kuwafanya wajitambue zaidi na kuweza kutimiza vizuri majukumu yao katika nyumba zetu. Tunatoa semina hivi karibuni, kwa hiyo tunawaalikeni wale wote ambao wanapenda kushiriki katika semina hiyo. Kama unataka kushiriki, unachukua simu yako, unaandika neno W Live. Ukishaandika W Live katika simu yako, unaacha nafasi, kisha unatuandikia ya kwamba ungependa kushiriki katika semina yetu. Alafu unatuma kwenda namba 15678. Naomba nirudie tena. Kwa wewe ambaye unataka kushiriki mafunzo ya wafanyakazi wa majumbani kwa ajili ya kuweza kujitambua na kujua wajibu wako ni nini, namna gani ya kuweza kuweka malengo yako ili uweze kuwa mwanamke bora wa baadaye, basi tunakuomba utuandikie W Live kwenye simu yako. Alafu unaacha nafasi, kisha unaandika kwamba wewe ungependa kushiriki na unatutumia kwenda namba 15678. Baada ya hapo sisi tutakupigia simu wenyewe, tutakuelekeza kwamba mafunzo tunayafanyia wapi, lini. Sawa. Baada ya hapo kwa kweli tutakuwa tumeendelea kuboresha familia zetu, jamii zetu kwa kuhakikisha kwamba tunawaelimisha wafanyakazi wa majumbani ili na wao waweze kujitambua na kutimiza wajibu wao na majukumu yao vizuri. Baada ya hapo ni muda mwafaka sasa kwa ajili ya kumaliza kipindi chetu cha leo.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake, wanawake.
Naomba sana tuwashukuru sana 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 wadhamini wetu ambao kwa kweli wanatuwezesha tunapata aka kafursa kwa hizi dakika kadhaa tunaweza kuonana hapa East Africa TV. Nao sio wengine bali ni hawa hapa.
Amarula, QFL, Magodoro Dodoma, Wildaf Tanzania na Tigo.
Kwa hiyo tunawashukuru sana wadhamini wetu, lakini vile vile kama unavyoniona jamani, aka kamuonekano hakaji tu hivi hivi. Kuna watu wanasema jamani, tunaiunga Wanawake Live mkono kwa kuhakikisha kwamba yule presenter wetu, mtangazaji wetu Joyce Kiria, Mama the Superwoman, tunamremba vizuri ili aweze kutazamika bwana. Kwa hiyo nashukuru sana dada Faiza pale Mayfair wa Beauty Point kwa mavazi. Ana viatu vizuri, ana nguo nzuri. Ukifika pale kama unataka kupendeza jamani, kama unataka kupendeza na si vinginevyo. Wewe popote unapoenda wewe jivalie tu ili mradi ujistiri. Lakini kama unahitaji kupendeza basi fika kwa dada Faiza pale Beauty Point. Lakini vile vile nakuwa sijakamilika, Rosie Brazilian amekuja sasa hivi na system mpya ya nywele. Anakuambia anakupa warranty ya miezi 18. Hivi umewahi kuona wapi? Yaani Rosie na yeye una mbwembwe. Kwa hiyo ukienda kwa Rosie sasa hivi nywele zake zina warranty miezi 18. Nywele haichakai, haifanyi chochote. Anakudhihirishia kwamba yeye nywele yake ni ya ukweli kabisa. Jamani, hakuna mwanamke bila urembo. Tutateseka huko ndio atatufanyia GBV na kila kitu, lakini mwisho wa siku mwanamke ukipendeza unakuwa na confidence bana. Kwa hiyo fika kwa Rosie upate nywele. Lakini makeup jamani, Afrika Mashariki wataalamu wa kufanya makeup nzuri ni Maznat Bridal Care. Kwa hiyo ukifika kwa dada Maza unapata ile hospitality ya ukweli, yani wanakupamba vizuri, wana lugha nzuri, yani ukitoka pale kama ulikuwa na stress zako kwa kweli zinakuwa zimeisha. Nawashukuru sana kwa umoja wao. Asanteni sana kwa kuendelea kutuunga mkono. Mimi sina la ziada, ila tuendelee kukutana hapa hapa kwenye Joyce Kiria Wanawake Live wiki ijayo. Asante sana.
Wanawake Live mjini mpaka vijijini, nguvu ya mwanamke kwa kila mwanamke. Oh, kwa kila mwanamke. Oh, Wanawake Live, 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 Wanawake Live. Oh, Wanawake Live, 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 Wanawake Live.
Wanawake Live inadhaminiwa na Amarula.
Amarula, the spirit of Africa.
QFL Magodoro Dodoma. Wildaf Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.
Na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.